Naam, habari, karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Leo tumekutana na Dr. Simba, moja kati ya watu ambao ni maarufu huko mtandaoni hasa TikTok, na yuko na historia kubwa, historia ambayo inaenda kuwa kawa kama funzo na uzao wake, jinsi alivyozaliwa, maisha yake na mpaka hapa alipokuwa amefika sasa hivi. Atatuelezea kwa ujumla changamoto, vigingi, milima, mabonde na vyote ambavyo ameweza kuvipitia. Habari yako Dokta?
Habari yangu mzuri. Naitwa Dr. Simba, lakini kwa jina langu la kuzaliwa ninaitwa Rafael Joseph Cosmas Kunchenje, ila kwa kuwa sasa hivi nimebadilisha dini naitwa Abubakari Joseph Cosmas Kunchenje.
Eh bwana, unajua kutoka kwenye Rafael mpaka kuwa sasa hivi unaitwa nani umesema?
Abubakari.
Abubakar. Sio kitu kidogo, yani watu mara nyingi kubadilisha dini, unajua kuna changamoto zote hapo, nafikiri zote tutafahamu. Nataka tuanzie mwanzo kabisa, tangia ulipozaliwa, mwenyeji wa wapi, umezaliwa wapi, ilikuwaje makuzi yako mpaka ikafikia hatua ya kubadilisha dini na mpaka leo kuwa Dr. Simba?
Mimi bwana, kwa historia ya wazazi wangu mimi walitokeaga Msumbiji. Sawa? Waliotokea kipindi hicho cha vita. Sawa? Walipotoka huko wakaja Tanzania. Walifikiaga Tandika. Sawa? Na walipokuja huko walikuwa na mtoto mmoja wa kike mdogo kabisa ambaye hata hajielewi, kama na mwaka mmoja na nusu. Baada ya hapo sisi katika familia tuko wanane. Sawa.
Umezaliwa nani?
Tumezaliwa wanane, ila mmoja Mwenyezi Mungu amemchukua. Tulikuwa wanaume watano, wanawake watatu, ila wa kike mmoja Mwenyezi Mungu amemchukua. Sisi wengine wote tukazaliwa hapa. Kwa hiyo toka kipindi hicho mpaka hivi sasa, kwa hiyo ni Watanzania, kwa hiyo tuna kila kitu ambacho cha Utanzania. Umeona bwana. Na mimi katika maisha yangu mpaka nafikia kuwa hapa, kwanza nitakuwa nikupa historia ambaye changamoto ambazo nilizozaliwa. Mimi siku ambaye nazaliwa ilinyesha mvua kubwa sana.
Siku ambayo wewe unazaliwa.
Siku ambayo mimi nazaliwa ilinyesha mvua kubwa sana. Sawa bwana. Tarehe 22, sawa, kwa sababu nimezaliwa mwaka 84. Tarehe 20. Hiyo mvua ilinyesha mvua kubwa sana. Wakaja watu watatu. Mvua inanyesha. Yuko ni kijijini sasa. Kipindi hicho wanaitwa Buza.
Kusini.
Buza.
Buza.
Kipindi hicho sasa, yani ni polini.
Buza hii ya Temeke.
Kwa Lulenge kwa polini.
Okay.
Sawa? Na huko ndio walikuwa wanaishi wa Makonde sana. Huko hadi kipindi hicho hadi Simba yani wapo.
Miaka hiyo
Miaka hiyo hadi Simba wapo. 84 hiyo nazungumzia.
muda mrefu.
Mvua ilinyesha kubwa sana, mamangu alishika uchungu ambaye historia mimi nahadisiwa. Walikuja watu watatu. Wale watu watatu walimwambiaje? Walimwambia mzee. Akamwambia kuna kiumbe kinakuja ukipokee.
Subiri kidogo. Watu watatu hao ni wakina nani? Ni watu wa kawaida, anafahamiana nao ama ni watu wa design gani?
Wale watu hawafahamiani nao, na wale watu walikuja mvua inanyesha na wameloa, wakaja wakasimama mlangoni. Na kilichokuja kutokea, baba ile alivyozungumza nao wale watu, kwa maelezo yake hakuwaona hata walipoendea.
Yaani wamepotea. Na walikuwa wakati wa masika, labda mvua imenyesha kubwa.
Ilikuwa wakati wa masika. Umeona bwana. Kwa hiyo walivyoondoka wale watu ya kuwaona, alisikia tu hodi inagongwa, wakamwambia hivyo kwamba kuna mgeni mkubwa anakuja sana. Umeona bwana. Sasa baba akabaki anajiuliza mgeni huyo ni mgeni gani? Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ilipofika jioni, mama akapata uchungu, akajifungua. Kumbe mgeni wenyewe ndio mimi. Na nilivyozaliwa mimi ikawa changamoto. Niliumwa nikiwa mdogo. Suluhisho, baba akanichukua na mama wakanipeleka hospitali ya Temeke kipindi hicho. Sawa? Mimi wakanichoma sana sindano, unaona? Kunitibia yani ili nipone, kwa sababu nilikuwa yani joto kwangu aliishi, sawa? Kama mtu ambaye anaishiwa damu, anabadilika mpaka kama anakuwa kama mtu mwenye manjano. Anaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa kilichokuja kutokea, nikawekwa hospitali pale, alikaa zaidi ya mwezi mzima.
Unaona eh? Madokta wale sasa kumruhusu aondoke wanashindwa, na baba kashaona hii hali itakuwa tena sio ya hospitali. Chomwa sana sindano miguuni, mgongoni, yani kutafuta ile mishipa ile ya kuchoma, kuingia labda maji, drip ya maji labda kuniongezea. Kiukweli katika historia nilivyokuja kuhadisiwa, niambia ilifikia stage baba hela hana, hospitali pale inahitajika hela. Unaelewa vizuri? Lakini katika kichekesho kimoja, yani kama alipewa tu ushauri na dokta, alikuja mwingine akamwambia, bwana wewe si Makonde? Akaambiwa ndio. Kwa hii hali mtoto wako huyu, hebu jaribu kuangalia njia mbadala.
Baada ya kuhangaika sana.
Baada ya kuhangaika katika ile hali pale hospitali Enziza. Kwa hiyo baba, jinsi ya kutoka na mgonjwa inakuwaje? Alafu ni mtihani mkubwa. Ila baba alikuja tena, wale watu watatu aliwaona tena wamekuja pale hospitali. Anaelewa vizuri? Na hao wanaume wawili, mwanamke mmoja. Walivyovaa siku ile na ndivyo walivyovaa siku hiyo hiyo hospitali pale. Wakamwambia mtoto wako huyo ndio mgeni wako, ila utaondoka naye. Ila utaondoka naye vipi? Huyu mgeni mtoto huyo itabidi utatoka naye, utamvusha. We utakaa nje, mtoto utampitisha juu ya fence. Sawa? Utampitisha juu ya fence, utamdaka huko upande wa pili. Akaambia je, nikimkosa? Akamwambia hautomkosa. Wewe huyo mtoto atarushwa tu. Wewe mwambie mama atoke amrushe huyo mtoto nje ya fence.
Yaani mtupe tu.
Yani amtupe nje ya fence. Wewe kasimame nje. Wewe mtoto amtupe tu nje ya fence. Sawa? Kweli baba alienda akasimama nje kule, mtoto akamrusha. Anashangaa muona mtoto yuko juu, lakini mara anashangaa alivyotoka, yani alivyofanya hivi, kashangaa mtoto kafika kwenye mikono yake. Sio, unanielewa vizuri? Yaani mtoto karushwa. Ni kitu ambacho ilitakiwa kwamba yeye atoke labda akimbie hivi akamdake kama mpira, lakini aliposimama pale kama mtoto anakuja, kama anampita anashangaa kaweka hivi mikono, mtoto kafikia hapo kwenye mikono. Unaelewa vizuri? Ilivyotoka hapo sasa wakarudi nyumbani. Kufika nyumbani wakahangaika katika mitishamba, dawa hizi. Akatokea mtani wangu mmoja. Yule ni Matumbi.
Matumbi ni watani wa Makonde.
Matumbi yule. Na yule Matumbi aliletwa na rafiki yake. Baba yule akamwambia, bwana rafiki yangu, sababu baba alikuwa mtu wa pombe pombe kidogo hivi. Akamwambia, mwanangu mimi mtoto ananisumbua. Anasema ngoja nikuletee mtani wako atakusaidia. Akaenda kule Buza kipindi hicho, akaenda akamchukua yeye kwa mganga. Akamwambia, bwana huyu mtoto wako anasumbuliwa na mizimu. Na huyu mtoto usifikirie mtoto. Sawa? Huyu ni kitu kizito sana, ila utakuja kukiona mbele ya safari na utakuja kusikia matukio yake mbele ya safari. Ila sasa hivi atakusumbua, ila hafi. Na atakuwa na mabalaa mengi sana. Sawa bwana? Kwa kilichokuja kutokea, akasema leteni mchele. Sawa? Leteni jogoo mwekundu. Leteni na dawa. Sawa? Asubuhi ile ukapikwa kile chakula, watu wakakaa pale nje, mimi nikawekwa kwenye mlango pale. Masharti yake ubwabwa ukapakuliwa ule ubwabwa uweke chumvi wala uweke kitu chochote.
Kiko kama
Na ile nyama ile pia iweke kitu chochote. Inapikwa kama ilivyo zaidi ya zile dawa. Sawa? Watu wakala pale, walivyomaliza kula, mifupa ile hutakiwi kuvunja. Sawa? Ubwabwa ukidondoka uache chini hapo hapo. Kikaliwa kile chakula kilichodondoka kikaokotwa, mifupa ile ikawekwa kwenye ungo. Manyoya kila kitu kikawekwa kwenye ungo. Sawa? Wale watu waliokula wakaja wakanipangusia mimi.
yani bila kunawa.
Bila kunawa.
Yani wewe ndo kama maji tena.
Mimi ndio kama maji. Walivyonipangusia wakachukua vile vitu wakaenda kwenye mbuyu mkubwa au kwenye mti mkubwa. Wakaenda yeye yule mganga, baba, mama na mimi mtoto. Sawa bwana. Tukawekwa pale, ile mtani akazungumza yake, akatutania sana. Sawa, mtoto anataka kumla nyama huyu, si hivi ni wa Makonde, acheni hizo matambiko haya. Akagawa na pombe yake ya mtama pale, akanywa. Unaelewa vizuri? Nilipomaliza pale matambiko yale, kumaliza kuondoka pale, ile mizigo kuiweka pale. Mimi kutoka pale mimi mzima.
Ghafla.
Yaani mimi mzima.
Bila sindano, bila
Bila sindano, bila nini, mimi mzima.
Sasa vioja wakati nakuwa sasa. Yaani mimi muda mwingine kunaweza kwa kutokea matukio mimi sasa mimi nilikuwa namwambiaga labda mama, labda baba. Baba bwana, mimi kuna kitu fulani nimekiona. Sasa wao nikiwaambia huwa waamini. Kuna kipindi nilikuwa nakaa hivi namuona nyoka anakuja. Nyoka anakuja kabisa, mimi naishiwa hata nguvu, siwezi kuongea, siwezi kufanya chochote. Nabaki tu namwangalia. Unaelewa? Anakuja mpaka hapo ndani. Anaweza akaniambia kitu fulani, bwana kitu hichi kuna mtu atakuja yuko hivi, ile hichi kitu usikitumie. Sawa? Ila jitahidi kumweleza hata baba yako. Sasa baba ni mtu wa bwaksi, yani mtu wa pombe, muda mwingine anakuwa analewa. Yeye alikuwa anajiita Mzee Maridadi.
Mzee Maridadi.
Mzee Maridadi ana swali zao. Kwa hiyo mimi kilichokuja kutokea nikimueleza baba anachukia kama mimi, kwa sababu nilikuwa mdogo mdogo, yani kipindi hicho ananiambia kama miaka 10 hivi, najua akili za kitoto.
Unajua akili za kitoto.
Mimi nikiwaeleza kweli, sasa wakawa wanaunda yale matukio. Mimi nikisema kweli kweli mtu anakuja na kile kitu anakuja nacho. Mtu wa kwanza ananiambia alikuja na hindi. Sawa bwana. Kweli ile hindi alilokuja nalo ili mimi nije kula. Kwa hiyo mimi alishanijua mimi ni mtoto wa aina gani au ni kiumbe cha aina gani. Sawa? Kwa hiyo baba alivyokiona kile kitu akawa ananikataza. Basi usile. Kwa sasa akaanza kuamini yale matukio. Anaamini yale matukio. Kikaenda ile zile hali zinatokea usiku, naota watu wanakuja nyumbani, naona muda mwingine ni ndugu zako wanakuja nyumbani, wamevaa nguo za ajabu, nguo nyeusi, napiga kelele. Sawa, nikawaeleza hivyo nile. Sasa baba ile hali ikawa inamsumbua. Akamuita yule mtani. Akasema huyu anaona. Ndio maana akamwambia ni kiumbe kikubwa. Akachukua dawa yake akatengeneza, akanifunga hapa mkononi, mkono wa kushoto. Nikawa nakaa naye. Ile hali ile usiku kuona vile vitu kufanyaje ikawa imepotea.
Tokei tena.
Ila akamwambia hiyo itakuwa kama ulinzi wake. Akijitambua huyo atakuja kumsaidia. Baada ya maisha kuenda tukahama kule Buza. Tukaja tukakaa kuna sehemu moja inaitwa nani Mtoni kwa Azizi Ali. Tukakaa kaa pale, mzee akaona maisha ya hapa sasa mimi hanifai, ngoja niende kijijini. Akatoka sasa akaenda kijiji fulani kunaitwa barabara ya Mkuranga, kuna sehemu moja inaitwa Bigwa. Ukishuka Bigwa unatembea na mguu unakwenda huko ni mbali, kunaitwa sehemu moja ya Kipela. Ndio maisha akawa huko yani. Baba akanunua shamba lake kule akalima. Ile baba alikuwa mwindaji. Ile mzee Joseph, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa mwindaji. Na yeye alikuwa akienda kule mzee akiwinda, anaenda anawinda nguruwe, sawa, anawinda kima, ngedere, sawa. Kuna dudu fulani muda mwingine anaitwa, sisi tunaita mtoto, yani ile mtoto, yani mdudu ambaye anatengeneza polini, anatengeneza njia. Wale anawinda anakuja. Sisi wadogo yani tunakula tu, unaona vizuri. Tunakula tu hawa konokono hawa watu tunakula utotoni, yani safi kabisa.
Aka konokono.
Wale konokono hawa kimakonde hawa nani wale wanadengelea jumba wale. Yani wale poni mpaka sasa hivi Msumbiji watu wanauza wale. Unafika sehemu unauziwa kabisa, wanatengenezwa na watu wanakula yani.
Na nyama yake tamu.
Yani ilikuwa fresh tu kipindi hicho yani. Yani unazoea unachoma ile anavimba ile. Anatoa maji ile afu watu wanakula. Unaona bwana. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu ajabu, si ngedere nini. Ikafikia stage ile kamba ikaja niliyofungiwa kule na ile jamaa baada ya kuhama, ile kamba ikaja ikapotea. Ilivyokuja ikapotea, mimi nikaendelea, ile hali ikaanza tena kurudi tena.
Kuona vitu.
Kuona vitu. Sasa tumekwenda na ile hali mpaka hivi kujaga kufikaga 94. Unaona bwana? Yaani 94 hapo ndio matukio sasa, baada ya kufikisha miaka 10 ndio matukio sasa yanakuwa makubwa. Sawa? Yaani matukio yale yanakuwa makubwa. Mimi niko kijijini. Tukatoka kule Kipela, baba alivyofariki kipindi hicho, tukatoka Kipela, tukaja sehemu moja hapo Mwarusembe. Kuna mzee kakaangu mmoja hapa anaitwa Mzee Vicenti. Nikakaa pale. Sasa pale kulikuwa na tabia, sasa pamechangamka changamka. Ilikuwa mambo ya ngoma ngoma haya. Tulikuwa na kikundi chetu cha ngoma singenge vile. Unaona bwana, kwa sababu hata shule ilichelewa kuanza kusoma. Tukaanza mambo ya singenge ngoma ngoma. Mnaenda sasa, mnaenda ngomani. Yaani nyinyi, yaani mimi naenda ngomani na wenzangu, lakini unakuta watu wako uchi. Mnacheza ngoma zile, wakuta watu wako uchi.
Lakini kwa kawaida unaona wamevaa.
Wewe unaona kawaida wamevaa, ila mimi naona
Wako uchi.
watu wako uchi wale.
Ila ukiwaambia wenzako wanakuwa wakuelewi yani.
Unakuwa kama unachanganyikiwa.
Kama wanachanganikiwa hivi. Unaelewa vizuri? Kwa ile hali ikawa na matukio vile, naona mwisho wa siku ikaja sauti. Nakumbuka siku kwanza ikaja sauti kwenye sikio la kushoto. Unachokiona usiseme.
Sauti ilikuwa ya kike ya kiume?
Ile sauti ilikuwa ya kike. Unachokiona usiseme. Nikageuka hivi nyuma kutafuta hapa kuna mtu amekaa, afu nakumbuka hapa ameninongeneza hivi, afu nilikuwa nimekaa kwenye mkoroshi yani.
Labda amekunong'oneza.
Nilikuwa na mawazo mengi. Afu nilikuwa nikiwaga na mawazo na tabia ya kwenda kutafuta sehemu ambaye nitaliona wingu vizuri. Yaani nitaliona wingu vizuri, hata nikiliona ile wingu lile, mimi yani nakaa pale sehemu pale hata saa moja, yani hata saa naweza likapita. Naliangalia lile wingu yani. Kuna muda mwingine kuna vitu naona vinapita juu kule hivi. Mwisho siku nafsi inakuja inalizika, naondoka zangu. Kuna ikafikia stage mimi nikilalamika sana, mimi mvua inashuka. Kipindi babangu toka alivyofariki yani.
Yaani ukilalamika ni kivipi?
Yani nikilalamika nikiona kama mambo, kwa sababu ilikuwa na hali fulani ya uchumi hivi.
Yani mtu amekukera labda.
Afu riziki mimi yani wenzangu wanaenda kufanya kazi afu hela sina. Kwa hiyo kuna hali fulani ile nakuwa roho inaniuma.
Nasonona.
Yani nasononeka. Kwa hiyo kinaposononeka pale, nasononeka afu nasema kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini nafanya hivi? Inafikia stage yani mvua inanyesha yani.
Inanyesha. Sehemu hiyo.
Sehemu yani mvua inakuja inanyesha kabisa. Ikinyesha ile mvua ile hali mimi natulia.
Yaani ni hata kama huwa wakati sio wa mvua.
Yani wakati hata sio mvua, ila matukio mimi yalikuwa yananitokea. Yani naona mvua inakuja na mimi naloa. Sio, unaelewa vizuri? Yaani mvua mimi naloa kabisa, nikiloa ile mvua mimi nafsi yangu inatulia na nalizika.
Napoa kama hakuna shida.
Kama kuna shida.